Historia fupi ya mradi. Mradi huu ulisanifiwa mwaka 2014 na wataalamu wa maji Bonde la Pangani na ofisi ya katibu tawala wa mkoa wa Arusha, na baadaye mwaka 2019 ukafanyiwa mapitio na timu ya usanifu ya RUWASA mkoa wa Arusha. Hapo awali wananchi wa kijiji hichi walikuwa wanapata huduma ya maji kwenye mabwawa ya maji ya mvua ambayo kwa sasa yamekauka na kusababisha kutembea kilomita 17 kufuata maji kijiji cha jirani. Mahitaji ya maji kwa ajili ya huduma ya wananchi 4752 pamoja na mifugo 23,899 ni lita 267,821 kwa siku, ambapo upatikanaji wa maji kwa sasa ni lita 135,000 kwa siku, hivyo kusababisha upungufu wa lita 132,821 kwa siku. Utekelezaji wa mradi. Ujenzi wa mradi ulianza tarehe 1 Januari 2022 na kukamilika tarehe 30 Agosti 2022, ambapo kazi za ujenzi zilizotekelezwa na mkandarasi Skyward Construction Limited ambazo ni kuchimba mtaro, kulaza bomba na kufukia umbali wa kilomita 17.8. Ujenzi wa vituo vinane vya kuchotea maji, gati moja ya kunyweshea maji mifugo na ujenzi wa tanki moja lenye ujazo wa lita 135,000. Gharama za mradi. Gharama za mradi ni shilingi milioni 549,780,722 fedha kutoka serikali kuu. Kwa heshima na taadhima, tunaomba sasa ukague sehemu ya mradi wetu ili uweze kuuzindua, kuotesha mti wa kumbukumbu na kukabidhi pikipiki moja kwa chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa mradi huu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza ndugu wananchi sana wana Monduli kwa kujitokeza kwa wingi katika shamra shamra Mwenge wetu wa Uhuru. Hongereni sana, nyinyi ni wananchi wazalendo, wananchi wapenda maendeleo. Makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umepata nafasi na bahati ya kufanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru umetembelea, umejionea juu ya mradi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo ni pamoja na kuzingatia ubora na viwango vilivyotumika, sambamba na kuangalia thamani ya fedha kama kweli inaakisi matokeo pamoja na uhalisia wa mradi. Kwa dhati kabisa, ndugu zangu wapendwa, nichukue fursa hii ya dhati kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri, kwa miradi mikubwa ya maendeleo ambayo anaendelea kuifanya kwa Monduli, Arusha na Tanzania, ikiwa ni pamoja na miradi yetu ya maji. Kwa dhati kabisa, Mheshimiwa Rais anayo mapenzi ya dhati na sisi wananchi. Makofi mingi sana kwake, kwa mama yetu. Lakini kipekee pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza wewe mwenyewe binafsi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya bingwa kijana kabisa, kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya. Hongera sana, tunatambua kazi yako kubwa. Niwashukuru pia viongozi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa CCM wilaya, kamati za siasa, kamati za usalama, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani, viongozi mbalimbali wa kimila, dini, wananchi wapendwa sana, wana RUWASA, nyote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Hongereni, makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao tumefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka zipo vizuri, hongereni sana. Lakini sambamba na kujionea mradi wenyewe, itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi upo vizuri. Tunaamini na tunatambua dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema katika kuwaletea wananchi huduma hii ya maji yenye nia na lengo la kumtua mama ndoo kichwani. Itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini na tayari tumejiridhisha wananchi mnaenda kupata huduma hii ya maji. Itoshe kusema kwa ufupi, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhia mradi na tayari tumeshafanya uzinduzi wa mradi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.